Mambo vipi mwanamichezo, ni mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kuondoka na alama tatu muhimu kutoka uwanja mgumu wa Mkwakwani Tanga dhidi ya wapinzani wao wagumu Coastal Union ambao wamekuwa wakiwapatia wakati mgumu wanapokutana Young Africa katika ardhi ya ugenini. Wamechukua alama tatu kwa bao pekee la Waridi Mzize akitokea akichukua nafasi ya Kennedy Msonda. Oscar Oscar mzee wa Kaliua anasema sema timu yetu bila waganga uwezo wake ndio huo, Tanga mmeuona. Hiyo ndio timu yetu ambayo tumeuzoea, sio ile ambayo imetoka kuicharaza wekundu wa Msimbazi kwa magoli 5-1. Hii ndiyo Young Africa ambayo tumezoea kuiona, bila waganga uwezo wake ndiyo huo, amesema Oscar Oscar mzee wa Kaliua baada ya Young Africa kushinda kwa bao 1-0 wakitoka kushinda goli 5-1. Ikumbukwe Young Africa pia walitoka kumcharaza JKT Tanzania goli 5-0. Mchezo uliofuata walishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Namungo Football Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, uwanja ambao mechi ilikuwa ni ngumu sana siku hiyo. Leo hii tena wametoka kwenye mechi ngumu zaidi, wekundu wa Msimbazi siku tatu kabla wamesafiri, wamekwenda, wameondoka na alama tatu muhimu zaidi. Hicho ndo kikubwa, licha kuwa mzee wa Kaliua anasema timu yao bila waganga uwezo wake ndio huo, kikubwa ni matokeo. Bao moja limewapa alama tatu ambayo wamewafanya waendelee kusalia katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wametoka kwenye mechi ngumu zaidi dhidi ya wapinzani wao wakubwa Simba, wamechukua alama tatu ambazo ni ngumu zaidi. Wachezaji wamechoka, wamesafiri kwa siku moja, wamepumzika siku moja, siku yake leo wamepiga game na wameondoka na alama tatu. Hizi ni pongezi ambazo